Bwana Yesu asifiwe. Karibu mpenzi mtazamaji wangu katika nafasi nzuri ambayo Mungu ametupa tena jioni ya leo tuweze kutafakari neno lake, na leo tunaendelea katika sehemu ya pili katika somo letu la anointing oil, kama ni fundisho la kibiblia. Swali ni kwamba je, alama zinazotumika katika imani ya Kikristo kama mafuta, maji, chumvi, msalaba, divai, mkate na nyinginezo, je, ni mafundisho ya kibiblia? Ni doctrine? Lazima ujue kama hii ni doctrine au tu ni vitu tu vya muda. Kwa hiyo tulizungumza katika sehemu ya kwanza na tulizungumza juu ya mafuta, na nilichagua kuzungumza juu ya mafuta japo tutagusia katika alama nyingine zinazotumika katika imani ya Kikristo, kwa sababu ni jambo ambalo ndio swali na ndio agenda kubwa katika kanisa la leo, katika jamii ya waaminio na wale wasioamini. Agenda kubwa ni juu ya hivi vitu ambavyo vinatumika katika kanisa kwa sasa, katika huduma labda za mitume na makanisa mengine. Lakini kumbuka katika sehemu ile ya kwanza ambayo ilikuwa na utangulizi, nitarudia kwa ufupi kwamba nilisema kwamba matumizi ya vitu hivi hayajaanza katika karne hii, wala hayajaanza kwa hawa mitume na manabii. Matumizi ya maji yanatumika katika historia, katika makanisa yale makongwe. Yako makanisa makubwa wanatumia maji, wengine maji yanatoka pengine mbali huko katika, yanabarikiwa na mtu mmoja mkubwa sana, labda katika hilo dhehebu. Yanakuja hayo makanisa, hayo maji yanakuja kwenye makanisa yao na yanawekwa mahali fulani, watu wanatumia yale maji, na pengine utaona pengine wao pengine ndio wamekuwa wa kwanza, kwa sababu wamekuwa wanatumia maji hayo kwa muda mrefu, maji wanayoamini kwamba ni ya upako, maji yaliyobarikiwa au maji ya baraka kwa lugha nyingine rahisi. Kwa hiyo kwa sababu wana uzoefu na maji, kwa hiyo ilipotokea kuna manabii na mitume wanauza maji ya upako, pengine wao ndo wamekuwa wa kwanza kukimbilia yale maji na mafuta, kwa sababu vipo katika makanisa hayo. Kwa hiyo nataka kusema kwamba swala la matumizi ya maji, hizi symbol, sio kwamba ni swala jipya katika kanisa, katika makanisa au katika Ukristo. Zimekuwa zikitumia katika karne na karne. Kuna maji ya upako, kuna mafuta. Yako makanisa yanatumia mafuta kama alivyotumia katika Agano la Kale kuweka wakfu vyombo vya hekalu. Musa anaambiwa na Mungu atengeneze mafuta maalum ambayo yatatumika kwa ajili ya kumweka wakfu Haruni pamoja na watoto wake. Yatatumika kuweka wakfu sanduku la agano na vifaa vyote vitakavyotumika katika hema la kukutania. Kwa hiyo unaona kwamba mafuta yanatajwa katika Agano la Kale, na nilikwambia ni zaidi ya mara 900. Ukisoma katika Biblia mafuta yanatajwa zaidi ya mara 900. Kwa hiyo ni jambo ambalo limezungumzwa sana, lakini nikakupa kwa ufupi kwamba mafuta yalitumika katika mambo kama sita, kwamba mafuta yalitumika kwa ajili ya upako katika Agano la Kale. Mafuta yalitumika kama sadaka, kwa sababu katika hema la kukutania kulitakiwa kuwashwe, kuwe na mwanga kila wakati. Kwa hiyo yale mafuta Waisraeli waliamriwa kutoa sadaka ya mafuta, na mafuta hayo ni mafuta ya mzeituni. Lakini mafuta yalitumika kwa ajili ya kuwaweka wakfu wafalme pamoja na makuhani, na hii ilionyesha kwamba mtu aliyepakwa mafuta ni kwamba mtu aliyechaguliwa na Mungu, kwamba huyu mtu ni Mungu amemchagua. Kwa hiyo kama unavyoona katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ile ya 16 mstari wa kwanza tulisoma kwamba Samueli anaenda kumpaka mafuta Daudi, na baada ya kupakwa mafuta Daudi anapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Anasema Roho ya Mungu ikaingia kwa nguvu tangu saa ile baada ya kupakwa mafuta. Kwa hiyo ndo unaona katika Agano Jipya tunahusianisha kwamba kupakwa mafuta na Roho Mtakatifu, kwamba Roho Mtakatifu anapomwingia mtu, manake mtu amepakwa mafuta kwa njia ya ubatizo wa Roho Mtakatifu, kwamba ukibatizwa kwa Roho, ubatizo huo wa Yesu Kristo, ubatizo wa Roho Mtakatifu unampa nguvu huyo mtu anayepokea, na huyo mtu anaweza kutenda kazi sasa, anakuwa sio yeye tena, anakuwa sasa anafanya kazi yeye na Mungu, kama ambavyo mfalme anapata upako, anapakwa mafuta na anakuwa tayari kwa ajili ya ufalme. Daudi Roho wa Mungu anaingia ndani yake. Lakini unaona kwamba mafuta kama hirizi hayawezi kuwa na msaada wowote kwa Binadamu. Na ndio maana unaona kwamba vyombo vile vilivyopakwa mafuta, sanduku la agano, pamoja na kwamba lilikuwa lina upako, lakini kwa sababu wana wa Israeli waliokuwa wanalitumia walimwacha Mungu, Mungu aliwaacha wao. Hata lile hekalu ambalo lilikuwa limewekwa wakfu kwa mafuta yale matakatifu lilibomolewa. Mpaka leo halipo lile hekalu lililojengwa na Suleiman, lilibomolewa kabisa, na historia yake ikaisha, kwa sababu ya dhambi. Kumbuka liliwekwa wakfu. Sanduku la agano lilienda Babeli kwa Nebukadnezar, na vyombo vyote vile vya hekalu, vyombo ambavyo Mungu alisema, ukisoma katika ile Kutoka sura ya 30, alisema kwamba vyombo hivi vitakuwa vitakatifu, hata kitakachovigusa vile vyombo kitatakasika kwa vyombo vile. Lakini Mungu aliliacha likabebwa na wale jamaa wa Babiloni, wakabeba wakaenda navyo Babeli. Umeona? Kwa hiyo Mungu anaweza kukuacha kama umebeba mafuta lakini huna utakatifu, bado Mungu anaweza asishirikiane na wewe. Kwa ili uweze kushirikiana na Mungu, unahitaji kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Ndio maana wana wa Israeli walipokosa mahusiano mazuri na Mungu, Mungu aliwaacha waende katika njia zao. Mungu aliwaacha wakapigwa, kwa sababu walikuwa wakibeba sanduku la agano wanaenda wanashinda vita, lakini mara ile walipobeba sanduku la agano, Mungu aliwaacha wakapigwa. Kwa hiyo unaweza ukabeba mafuta, ukabeba maji, ukabeba vitu vyote, ukabeba msalaba, ukabeba rozali, ukabeba fimbo, ukabeba nini, vitu vyote ambavyo vinatumika katika imani ya Kikristo kama ishara, vinavyounganishwa na imani, ukavibeba, lakini bila kuwa na mahusiano mazuri na Mungu, Mungu hawezi kutenda jambo lolote. Huwezi kupokea muujiza wowote, kwa sababu vitu hivyo sio hirizi. Vitu hivyo vinapoambatana na imani, vinavyoambatana na uchaji, vinavyoambatana na ushirika wa huyo mtu na Mungu. Ushirika wa mtu na Mungu ndio kitu kinachotengeneza, kinacholeta matokeo ya hivyo vitu. Lakini pasipokuwa na ushirika wa mtu na Mungu, basi hapo utakuwa unasubiri sasa sio miujiza tena, hapo utakuwa unasubiri mazingaombwe. Maana kuna tofauti kati ya miujiza na mazingaombwe. Magic and miracle. Kuna tofauti ya hivyo vitu, magic na miracle. Kwamba miujiza, lazima katika kuangalia hivi vitu lazima uone kwamba vinatoka kwa nani, vinatoka kwa ajili gani, umeona, nani anavifanya. Hiyo nguvu ya huo muujiza inatoka kwa nani? Nguvu ya muujiza haitoki katika mafuta. Nguvu ya muujiza haitoki katika maji. Nguvu ya muujiza haitoki katika msalaba. Msalaba ulikuwepo before Christ. Ule msalaba haukuwa wa kwanza, ulikuwa msalaba ilikuwepo tu. Nguvu ya msalaba inapatikana kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo ndio anayeweka nguvu katika msalaba. Maana ya msalaba ipo katika Yesu Kristo. Ndio maana Paulo anasema kwetu sisi msalaba ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu, lakini kwa wasioamini msalaba ni upuuzi. Kwa hiyo maji ni ya kawaida. Maji sio ya kawaida yanapokuwa anayeyatumia kwa imani na ana ushirika na yule Mungu. Kwa hiyo bila kuwa na ushirika na Mungu, personal relationship ambayo imenyooka na Mungu, hakuna kitu ambacho kitafanyika. Huo utakuwa ni uchawi, huo hayo utakuwa ni mazingaombwe. Kama utapata, utapata mazingaombwe, lakini sio muujiza wa kimungu. Utapata mazingaombwe, utapata magic, ambavyo hivyo yule anayefanya ndiye anayesababisha vitokee, lakini sio kwa sababu ya asili ya kile kitu, kwa sababu Mungu anachofanya katika miujiza ni kubadilisha asili ya vitu. Na ndio maana katika Agano Jipya Yesu anasema ni bora kuingia katika ufalme wa Mungu na jicho chongo kuliko kuwa na macho mawili na kwa kukosa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo maana yake nini? Miujiza sio kila kitu. Yaani kuwa kiwete Haimaanishi yani kuwa Mkristo ukawa kiwete, ukiwa kiwete ukawa Mkristo, ukiwa kipofu ukawa Mkristo, haimaanishi utakuta kwenda mbinguni. Na haimaanishi kwamba Mungu hajakuona, haijalishi kwamba Mungu, haimaanishi kwamba Mungu hana uhusiano na wewe. Umeona? Kwa hiyo swala la kupona magonjwa, swala la kupokea miujiza ni swala zuri sana, lakini swala zuri ni kuwa na mahusiano binafsi na Mungu. Kwamba ni kuwa na ushirika na Mungu ndio jambo la msingi sana. Kwamba usije ukapata vitu vya mwilini na ukakosa vitu vya rohoni. Kwa hiyo anasema utakaso, mafuta yalitumika kama sehemu ya utakaso. Nimetaja mambo mawili kwamba mafuta yalitumika kama upako katika Agano la Kale. Mafuta yalitumika kama alama ya kuweza kuonyesha kwamba huyu mtu amekubaliwa na Mungu, kama vile kwa wafalme na makuhani. Lakini yalitumika kama kifaa cha kuwaweka wakfu makuhani. Lakini alitumika kuweka wakfu vyombo vya ibada, vyombo vya ibada na vifaa vingine, na kutabaruku, kama kutabaruku mahekalu na nini, zile hema ya kukutania. Lakini ilikuwa ni alama ya utajiri, alama ya utajiri, alama ya afya, alama ya ustawi. Unaona kwamba mafuta ya mizeituni, ukisoma katika kitabu cha Yoeli sura ile ya kwanza mstari wa 10, unaona kwamba Yoeli anawaambia watu kwamba shamba la mizabibu na mizeituni litakuwa halina mazao. Kukosekana kwa mazao ya zaituni na mizabibu ambayo ilikuwa ni mazao ya kibiashara, kwa sababu mafuta ya zaituni walikuwa wanauza zaituni, wanauza matunda, wanauza mafuta. Kwa hiyo ilikuwa ni zao la biashara, kwa maana yake ilikuwa maana yake linajenga ustawi wa Israeli. Kwa hiyo maana yake kukosa vile, maana yake kukosa ustawi, kukosa afya, uchumi wao unakwenda chini. Maana yake ni kinyume cha baraka tena. Kwa hiyo mafuta pia yalitumika kama kwa ajili ya urembo. Kwa ajili ya urembo utakisoma katika kitabu cha Esther, unaona Esther anakaa ndani kipindi cha karibu miezi kadhaa, na mwanamwali anaandaliwa. Kusoma katika kitabu cha Esther sura ile ya 2 mstari wa 12 na Ruthi sura ya 3 mstari wa 3. Mafuta yalitumika kwa ajili ya urembo. Kwa hiyo mafuta yalikuwa na kazi nyingi katika Agano la Kale, lakini katika Agano Jipya unaona mafuta yanahusianishwa na Roho Mtakatifu. Mafuta yanahusianishwa na Roho Mtakatifu. Ukisoma katika Mathayo sura ile ya 25, Yesu anatoa mfano wa wanawali 10, watano wenye busara na watano wapumbavu. Katika mfano ule Yesu anaonyesha kwamba wale watano wenye busara ambao wamekaa na taa zao zenye mafuta, maana yake ndio wale waliojazwa Roho Mtakatifu na wanaishi kwa kukesha. Wanaishi kwa kukesha. Maana yake hawa wanakaa kumsubiri mwana kondoo. Kwa hiyo kujazwa mafuta, maana yake kujaza mafuta taa na kukesha, maana yake ni kuwa tayari kwa ujio wa Yesu kwa mara ya pili. Kwamba hawa waliotakaswa kwa damu ya mwana kondoo, anasema Yesu anaishi ndani yao na wao wanaishi ndani yake. Maana yake nini? Anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo kujazwa mafuta ni kujaa Roho Mtakatifu na kisha kutokeza matunda ya Roho Mtakatifu ambao ni nuru. Kwa hiyo mtu anayetumia mafuta ya upako lazima awe na nuru ya Kristo. Lazima kuwe na matokeo ya nje ya maisha ya kiroho anayoishi. Kwa hiyo maisha ya upako ni maisha matakatifu. Kwa hiyo mafuta ya upako sio hirizi. Mafuta ya upako ni hali ya imani. Mafuta ya upako lazima yaambatane na imani ya huyo anayeyatumia. Sio unatumia mafuta ya upako kama hirizi. Unatumia mafuta ya upako kama dawa ya mbu, kwamba unaenda kununua rungu, unaenda kununua sijui nini hiti, unakuja una spray, alafu unaondoka zako, basi mbu atakufa. Hapana, ni tofauti. Mtu hajaokoka, mtu anaenda tu ananunua mafuta, anaenda zake katika imani nyingine, kwa sababu mafuta yanaunganishwa na imani ya Kikristo.
Sasa kama wewe huna imani katika huyo Kristo ukanunua tu mafuta, hakuna uhusiano wewe na huyo Mungu, hakuna uhusiano, hakuna connection hapo. Mtu ananunua mafuta anaenda anamwaga tu mahali, anamwaga kama ni katika biashara yake, anamwaga wapi, anategemea kwamba vitu vitatokea. Hii si sawa. Manake hapo ni tofauti sasa, hakuna maana ya ile ambayo ya kibiblia. Maana ya kibiblia ni mtu kuwa na mahusiano na Mungu, mahusiano binafsi. Kwa hiyo imani inayoambatana na maisha mapya ya wokovu, maisha ya utakaso, maisha ya kutengwa ndio inayotenda kazi. Kama tulivyosema katika Agano la Kale kwamba mtu alipopakwa mafuta ilikuwa inamaanisha kwamba huyu mtu amechaguliwa, ameitwa. Upako wa mafuta wa Bwana ni maana yake mtu aliyeitwa maalum kwa ajili ya kazi ya Bwana. Kwamba amewekwa wakfu kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo mtu aliyewekwa wakfu, aliyetengwa kwa ajili ya Bwana lazima aonekane katika usafi wa maisha, kwamba huyu mtu ametengwa, kwamba huyu mtu ana ushirika na Mungu. Kwa sababu kama tunamhusianisha Roho Mtakatifu na mafuta, Roho Mtakatifu na Mungu, Mungu hawezi kukaa mahali pachafu. Tumesema mafuta katika Agano la Kale yalitumika katika kuweka wakfu hekalu. Katika Agano Jipya anasema hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Roho Mtakatifu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Roho wa Mungu hawezi kukaa mahali pachafu. Na sisi kama hekalu limewekwa wakfu kwa mafuta, maana yake linatakiwa liwe takatifu. Kwa hiyo sisi kama hekalu la Roho Mtakatifu, sisi kama mahali ambapo Mungu anataka kukaa, lazima tujiweke wakfu, lazima tujitakase, lazima tuwe safi. Na ndio maana katika Injili ya Yesu anayohubiri, anahubiri Yesu anapokuja hakuhubiri juu ya miujiza, japo alifanya miujiza mingi sana. Lakini Injili ya Yesu Kristo, ukisoma mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo, mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo, ukisoma katika sura ya 4 ya Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 4, soma Injili ya Luka sura ya 4, soma Injili ya Marko sura ya kwanza mstari wa 14, utaona Injili ya Yesu aliyohubiri si miujiza. Yesu katika Mathayo sura ile ya 4 anasemaje? Alipoanza kuhubiri anasema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Hii ndio Injili Yesu alihubiri. Ya kwanza kabisa alipoanza kuhubiri anasema tubuni kwa maana ufalme wa Mungu wa mbinguni umekaribia. Lakini ukisoma katika Marko sura ya kwanza mstari wa 14 tena Injili Yesu anasema nini? Anasema Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu, akisema wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuamini Injili. Hii ndio Injili ya Yesu Kristo aliyohubiri wakati wote, kwamba tubuni, kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Hiyo ndio Injili ya Yesu Kristo. Na ukisoma katika Injili ya Luka, Injili ya Luka sura ya 4, Injili ya Luka sura ya 4, Luka sura ya 4 mstari wa 27 anasema, tena palikuwa na wenye ukoma wengi katika Israeli zamani za nabii Elisha, wala hapakuwa aliyetakaswa ila Naamani mtu wa Shamu. Watu wengi walikuwepo, anazungumza juu ya habari ya Agano la Kale kwamba walikuwepo wakoma wengi lakini hawakutakaswa isipokuwa mtu wa Shamu. Naaman ndo alipata utakaso kutoka kwa Elisha katika ile shida yake ya ukoma, lakini watu wengine hawakupata. Kwa hiyo maana yake nini? Kwamba kuwepo kwa nabii, kuwepo kwa vile vitu, uwezo wa nabii wa kuponya, uwezo wa nabii wa kutakasa ulikuwepo, lakini kwa sababu ya mahusiano, imani yao ndio iliyosababisha kwa